Kwa jina ni Profesa Kenneth Bengesi, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania. Nimeshiriki kwenye hii hafla ya kusaini Memorandum of Understanding kati ya Mahindra Farm Equipment na Saga, kampuni ya Saga Tanzania, nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Waziri Bashe, Waziri wa Kilimo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa lengo hilo la kushuhudia utiaji saini wa ushirikiano wa hizo kampuni mbili ambazo nimezitaja. Sasa leo kama mlivyoona, kampuni hizi mbili zimeingia makubaliano ya kibiashara kwamba kampuni ya Mahindra ambayo ni mtengenezaji wa matrekta ya kilimo kama ambavyo tumeyaona yatakuwa yanakuja kuuzwa Tanzania kupitia kampuni ya Saga Motor Tanzania Limited. Lakini kama mlivyosikia kwenye hotuba yangu, nimesema kwamba Tanzania sasa hivi tuko kwenye mapinduzi makubwa ya kilimo, hasa katika awamu hii ya sita iliyo chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweka msisitizo mkubwa sana wa kukuza kilimo ili kilimo kiweze kuwa na tija kwa wakulima, lakini kiweze kuchangia zaidi katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Na ili kufanikisha juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, ni lazima teknolojia za kilimo kama hizi ambazo tumeziona ziingie nchini, ziwepo nchini ili ziweze kutumiwa na wakulima wetu ili walime kilimo cha kisasa, lakini kilimo ambacho kina tija. Kilimo chenye tija lazima utumie mashine kama hizi trekta, kwa maana kwamba utalima eneo kubwa kwa muda mfupi, lakini kwa gharama ndogo vile vile. Lakini vile vile nimewaomba wawekezaji hawa wafikirie zaidi, sio kutuletea matrekta tu yaliyotengenezwa kutoka nje ya nchi yanaingizwa hapa nchini. Nimewaambia kama mlivyosikia kwamba ni vyema wafungue viwanda vya kutengeneza matrekta haya nchini kwetu hapa. Hilo litasaidia kusaidia Tanzania kupata mashine hizi za kilimo kwa bei nafuu, lakini vile vile kuhudumia masoko ya nje ya nchi ambazo zinazunguka nchi yetu. Kwa mfano, nchi yetu inazungukwa na nchi takriban 8. Kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Uganda, kuna Kenya. Ukienda upande wa magharibi kuna Kongo, lakini kuna Zambia, Malawi pamoja na Mozambiki. Nchi zote hizi linaweza ikawa ni soko kubwa sana kwa kiwanda cha kutengeneza matrekta kama kitafungwa hapa, kitaanzishwa hapa nchini kwetu. Na matrekta kama mlivyoona ni imara sana, na wana mashine za aina mbalimbali, kuanzia mashine ndogo sana mpaka trekta dogo sana mpaka trekta kubwa, kwa maana kwamba ni matrekta yanayofaa kulima udongo wa aina nyingi, kuanzia udongo wa kichanga mpaka udongo ule mzito kabisa ambao ni clay soil. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ukiwa na kiwanda cha kutengeneza matrekta haya nchini, kwanza utatengeneza ajira kwa vijana wetu ambao sasa hivi kwa muda mwingi wanahangaika kutafuta ajira. Kwa ukiwa na kiwanda kama hiki kimoja hapa, kitakuwa na nafasi nyingi sana za ajira ambazo vijana wetu wataajiriwa. Lakini vile vile hizi mashine zitakazotengenezwa kwenye kiwanda ambacho kiko nchini kitaweza kutoa bidhaa hizo za mashine au trekta hizo zikauzwa kwa wakulima wetu kwa gharama ndogo au kwa bei ndogo kuliko ambavyo zinapotoka nje ya nchi. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa sasa. Lakini pia nimewaambia kwamba wasiangalie kwenye upande wa mashine za kulima tu. Unajua kilimo tunatakiwa tukiangalia kwa upana wake, tunatakiwa tuangalie ule mnyororo wote wa thamani. Tunaposema mashine za trekta hazitatosha kufanya mabadiliko au mapinduzi ya kilimo nchini, nimewaambia waangalie vile vile teknolojia zingine ambazo zitasaidia kuleta mapinduzi ya kilimo kwa haraka. Kwa mfano, nimewaambia waangalie zile mashine za kuongeza thamani ya mazao baada ya kuwa umeshalima, umevuna, unaya process yale mazao, una add value ili yale mazao tusiwe tunauza mazao ghafi nje ya nchi. Tuanze kuuza mazao ambayo tayari yamefanya nini? Yamekuwa processed, yani yamechakatwa. Lakini pia kwenye kilimo Tuna tatizo la tija kuwa ndogo, pamoja na kwamba sasa hivi serikali yetu ya awamu ya sita imeweka msisitizo mkubwa na inatoa mbolea za ruzuku, lakini mbolea ya ruzuku inatakiwa tuwe na mifumo vile vile ya umwagiliaji kwa wakulima wetu ili waweze kulima zaidi ya msimu mmoja badala ya kutegemea mvua.
Majina yangu nasomeka Shukuru Jackson Mwamshimbu, ni mkazi wa kijiji cha Ubaruku Mbarali Mbeya. Nashughulika na kilimo cha mpunga, lakini mpaka nilipofika kushughulika na kilimo cha mpunga, wawezeshaji wakuu ni kampuni ya Mahindra Tractor. Awali nilikuwa natumia mashine ndogo kwa maana ya pawatila, kilimo changu kilikuwa ni kidogo na uzalishaji ulikuwa mdogo. Baada ya hapo ya kupewa trekta na kampuni ya Mahindra, kilimo kiliongezeka zaidi na nikanufaika zaidi kutoka ekari 20 mpaka kufikia ekari 290 300. Nimekuwa na uzalishaji mkubwa wa mazao kwa maana ya mpunga mpaka kufikia gunia 11,000. Sasa hivi toka kampuni nipe trekta Mahindra ni muhula wa tatu au msimu wa tatu. Lakini katika hii misimu mitatu trekta imeweza kuninufaisha vitu vingi. Ikiweza kuwa na makazi mazuri, watoto kusoma kwenye shule nzuri, nimeweza kumiliki malori ambayo sikutegemea, na mojawapo malori mengine Mahindra wameweza kunipa nafasi kufanya kazi na wao kwa maana ya kupakia trekta zao. Namiliki mabasi pale Mbarali kwa maana nina costa zingine ambazo nimeweza kukodisha halmashauri kwa maana ya shule wana English media pale Mbarali. Lakini pia toka nikabidhiwe trekta Mahindra kwa matumizi niliyotumia hazina changamoto. Lesho ya mafuta nzuri, trekta hazina usumbufu. Na sasa hivi ndani ya miaka mitatu trekta ukiiona ina hali nzuri na imeweza kunipa kipato kikubwa.